رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم، نendelea na kitabu sahihi Sahihu Fiqh Sunna wa Adillatuhu. Tunaendelea mlango unazungumzia mambo ya nadhiri, imani wa nudhur. Kwa bado tupo kipengele cha mwanzo, aimanu, yamini. Yani tulikuwa tumemalizia sharti za yamini, kufungika yamini. Wapi tunaondoka?
275.
Tofauti dali wa imma an takuna ala fili makruhu. Hiyo ilikuwa ni hukumu albarri wa hans fiha, hukumu ya kutekeleza yamini na kuvunja yamini. Sasa tukaona namba moja, yani A B C D, alif ba ha. Kwa leo tunaendelea dali. Wa imma an takuna ala fi'li makruhu, ima inawezekana ikawa kitendo anachokifanya ni makruhu, au tarku mustahabu, au kule kuacha kwake ni jambo lenye kupendezeshwa. Kwa hivyo basi, fayustahabu alhamd, itapendezeshwa kuvunja, wa takfiru, na kutoa kafara, wa yukrahu albarra fiha, na panachukizwa kutekeleza nadhiri hiyo, likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kauli yake Mtume aliposema, idha halafta ala alyamin, utakapoapa juu ya yamini, faraaita ghairaha khaira minha, na ukaona jambo jingine ni bora kuliko hiyo yamini yako, fakafir an yaminika, toa kafara kwa yamini yako, waati alladhi huwa khair, naliendee lile ambalo lilokuwa bora. Wa min hadha albabi, katika mlango huu basi, idha halafa vipi? Naam. Wakala sallallahu alaihi wasallam, na akasema bwana Mtume li Abdurrahman ibn Samrata, anasema wa idha halafta ala alyamini, na utakapoapa. Naam, tumeruka ile hadithi ya mwanzo imechanganyika, tunarejea mwanzo hadithi. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema, man halafa ala yamini, atakayeapa juu ya yamini, faraa khairaha, akaona jambo jingine, khairan minha, ghairaha, akaona jambo jingine khairan minha, Ni bora zaidi kuliko hiyo yamini yake. Faliyukaffir an yaminihi, basi atoe kafara juu ya yamini yake. Wayafal, na afanye hilo jambo. Hicho ni kipengele cha dali ambacho ikiwa mtu ameapa kama atafanya au atafanya, lakini jambo lenyewe anataka kulifanya ni makuruhu, au ataacha, anakala yamini, wallahi sitofanya jambo fulani, lakini ile jambo lenyewe alilokulia pia mustahabu. Kwa hivyo katika hali hiyo atatakiwa yeye kama ni jambo la makuruhu aachane nalo, kwamba aliapa atafanya, basi aliache, alafu atatoa yamini, atafanya kafara. Na kama ni jambo ambalo linapendezeshwa katika dini, ni jambo mustahabu. Kwa hivyo yeye kala yamini, mfano labda, mfano mzuri hapa, akala yamini, wallahi mimi pale msikitini sichangii tena. Sasa kuchangia ni jambo la mustahabu, umeona, lakini yeye kala yamini, wallahi sichangii tena. Kwa hivyo aache hii yamini yake na aeliendee lilo kwa bora. Bora ni kuchangia, si ndio jambo la mustahabu? Kwa hivyo hapa atakuwa atatoa kafara kwa yamini yake, lakini ataliendea lile kwa bora. Ndio maana Mtume akasema faraa ghairaha khairan minha, akaona hilo jambo jingine ni bora zaidi kuliko hiyo yamini yake aliyo hapa. Faliyukaffir an yaminihi, ale kafara, yani atoe kafara kwa yamini yake. Waliyafal, na afanye hicho ambacho alichokia pia kwamba hatofanya. Wakala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alisema kumwambia ali Abdurrahman ibn Samra, wa idha halafta ala yamini, na utakapokula yamini, utakapokula kiapo cha yamini. Wanafunzi waliona hakuna darasa leo, waliona wanafunzi hakuna darasa. Haya, tunaendelea basi. Anasema idha halafta ala yamini faraaita ghairaha khairan minha, Mtume anamwambia utakapoapa juu ya yamini yako ukaona jambo jingine ni bora kuliko hiyo yamini yako, fakafir, toa kafara an yaminika, kutokana na hiyo yamini yako, yani kiapo chako. Wati alladhi, naliendee lile ambalo huwa khairun, ambalo ni bora. Mfano kama huo tuliosoma tuliotoa. Wa min hadha albab, na katika mlango huu anasema halafa Abi Bakari radhiyallahu anhu, aliapa, alikula kiapo Abu Bakar Siddiq kwamba alla yanfiku ala Mistahi, hatotoa, hato yanfiku maana hatompa huyo Mistahi. Huyu Mistahi ndo nani tulisoma? Huyu ndo yule ambaye alizusha uzushi wa kumzushia mwanawe Bibi Aisha ambaye ndo mke wa Mtume, alimzushia ule uzushi kwamba kazini, ambapo huyu Mistahi alikuwa yuko chini ya Abubakar Siddiqi, yeye ndo kama mdhamini wake, ndo anampa chakula, anampa nini. Sasa yeye akazua uongo, akamzulia mwanawe Bibi Aisha ambaye mke wa Mtume kwamba akafanya zinaa. Sasa Abubakar Siddiqi akala yamini, wallahi kuanzia leo simpi tena huyu. Kwa kala yamini hiyo, wallahi sitompa tena. Sasa hapa ndo anaeleza katika mlango huu panaingia kwa huyo al-Mistahi alladhi ambaye kadhafa, alimzushia ibnatahu, alimzushia mtoto wake Abu Bakar Siddiqi Aisha radhiallahu anha dhulman wa zura, alimzushia dhulma na uongo kwamba alifanya zinaa. Aya ilipokuja ikamtakasa sasa yeye alikuwa hajui, Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako, kwa maana kumbe aliyelizua hilo jambo ni mtu humo humo ndani ya nyumba yake ambaye yeye anamlisha na nini. Sasa akaweka akala kiapo simpi tena. Basi fakala fanazala kauluhu taala, akateremka kauli yake Allah akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu uli qurba, basi wasiache wasikatize wale ulu fadli, wenye fadhila, yani wenye kipato, minkum, miongoni mwenu, wasaati, na wenye wasa, An yatu, kuwapa uli kurba, kuwapa wale watu wao wa karibu. Wao yeye ikateremshwa aya hiyo, akapewa taarifa aache hicho kiapo chake, akakiacha, na badala yake kwa vile aliapa akavunja kiapo chake, akaliendea lile lilokuwa bora kuliko hilo. Hilo ni jambo la dali katika yale mambo tuliyokuwa tukiyasoma. Tunamaliza la mwisho ha wa imma an takuna ala fi'li mubahi, anasema ima itakuwa anataka kufanya kitendo cha mubaha, falbirru afdal, basi kutekeleza kiapo itakuwa ni bora, kitendo chochote cha mubaha, ma lam yakun fihi adhiya au udhiya, kwa muda ambao ndani yake hakuna udhia, yani hakuna mateso, hakuna mashaka, hakuna tatizo. Wama lam yakun fihi hanthu khaira, na wala itakapokuwa hakukuwa ndani yake kule kuvunja kiapo ikawa ni bora. Lil ahadithi almutaqaddima, kutokana na hadithi zilizotangulia. Wallahu aalam, na Allah ndiye mwenye kujua. Hizo ndio njia ambazo tulizozisoma ambazo zilikuwa zinazungumzia hukumu albar walhanth fiha, hukumu ya kutekeleza kiapo na hukumu ya kuvunja kiapo, wakati gani utatekeleza, wakati gani utavunja. Baada ya kumaliza nukta hiyo, nukta inayofuata sasa anazungumzia alhalfu ala ghairi, kuapa kumwapia mtu mwingine, wa ibraru almuqassim, itakuwa muqassam ismu mafuul, na kutekeleza yule mwenye kuwapiwa. Alhalfu ala ghairi, kuapa kwa ajili ya mtu mwingine. Wa ibrari almuqassam, na kutekeleza yule mwenye kuwapiwa. Hapo makini. Kwa mfano labda mtu yeye anaapa, anakula kiapo, lakini anamwapia anayemwapia mtu. Mfano mimi nakuapia wewe Abu Zainab, naweza kusema wallahi Abu Zainab, kesho utafanya kitu fulani, kesho ufanye kitu fulani. Sasa mimi nimeapa, je, wewe kufanya hicho kitu itakuwa jaiz? Na kama hujafanya nini hukumu yangu mimi au wewe? Tunafahamu vizuri hapo. Naapa mimi, lakini namwapia mtu kwamba atafanya kitu au hatofanya kitu. Mmoja katika hiyo. Hii ndio inaitwa kuapa kumwapia mtu mwingine. Nini hukumu yake sasa hivi?
Kitu hakiko kwenye mamlaka yako wewe, hakiko kwenye mamlaka yako wewe.
Yaani mimi hakipo kwangu, lakini kipo kwako wewe, kwa mfano, au jambo lolote tu basi. Kwa mimi nikala kiapo kwamba wewe utafanya hicho kitu. Kwa hivyo tuangalie sasa hukumu zake. Anasema kad yahlif, huenda akaapa al-insanu ala fi'li, juu ya kufanya kitendo, au tarki, au kuacha, mansubaini, lakini vitu hivyo akavinasibisha ila ghairihi, kwa mtu mwingine, akamnasibishia mwingine kwamba atafanya kitu fulani au hatofanya kitu fulani. Fayakulu, kwa mfano akasema wallahi latafalanna, wallahi ninakuapia utafanya. Anamwambia kama hivyo utafanya, akamtajia jambo fulani, wallahi kesho utachota maji ndoo mbili, au wallahi utaleta hapa. Yule bwana hakuleta. Au akamwambia wallahi la tafal kadha, wallahi hutafanya kitu fulani. Yule bwana akafanya. Sasa mambo mawili hayo. Fa in kana halfu alayhi, ikiwa kule kuapa kwake an yafala wajiban, kufanya jambo la wajibu, kaapa kamuapia mtu kwamba atafanya jambo la uwajibu, au kaapa an yatruka muharrama, kuacha jambo la haramu, basi wajibu ibraruhu, itakuwa ni wajibu kutekeleza huyo aliyeapiwa, huyo lazima atekeleze. Wa in halafa alayhi, Na kama ataapa kumwapia yeye an yafala muharraman, kwamba atafanya jambo la haramu, au yatruka wajiban, au ataacha jambo la wajibu, lam yujzi ibraruhu, haitojuzu kutekeleza kiapo hicho. Kamwapia wallahi kesho, akamtajia jambo la haramu, kwa mfano utafanya kitu fulani, utakunywa pombe. Sasa kashaapa yule, kwa hiyo wewe huwezi kunywa pombe sababu kaapia jambo la haramu. Au kesho wallahi hutosali alfajiri au hutosali azuhuri, kwa hivyo pia haitojuzu kutekeleza. Walau halafa, anasema lau kama taapa ala makuruhi, katika jambo lililokuwa lenye kuchukizwa, ndio hivyo hivyo basi, kuriha ibraruhu, panachukizwa nako kutekeleza kiapo hicho. Ama idha halafa alaihi, ama kama atamwapia yeye an yafala manduba, kufanya jambo lenye kupetezwa, au mubaha, au yatruka makruha, au kama ataapa kwamba yeye anamwapia aache kitu chenye kuchukizwa au mubaha, fa innahu yustahabu ibraru, inapendezeshwa kutekeleza qasamahu, kile kigawa nini kiapo chake. Lihadithi al-Barra'i radhiyallahu anhu kala, kutokana na hadithi ya al-Barra amesema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alituamrisha sisi bwana mtume bisabi, tutekeleze mambo saba. Kwanza, amarana biiyadati almaridhi, ametuamrisha kuenda kuwakagua wagonjwa. La pili, wa itibai janaiz, mtume ametuamrisha tufuate majeneza, kuenda mazikoni. La tatu, wa tashmitu al-atish, kumtakia tahmidi yule mwenye kwenda chafya, akisema alhamdulillah yarhamkallah, yani kumwombea dua ya yarhamkallah, ndio tashmitu. Jingine, wa ibrarul mukassim, na kutekeleza kiapo cha aliyetuapia. Ibraru, kutekeleza, almukassim, kiapo cha aliyetuapia. Wa nasru madhulumun, jingine kunusuru kwa yule madhulumun aliyedhulumiwa. Wa ijabatu dai, na kujibu wito, labda umealikwa sehemu, labda ikiwa harusi au sherehe yoyote. Wa ifshau salam, na kutoa salamu. Hayo ndio mambo saba anasema Albarrau radhiallahu anhu kwamba mtume ametuamrisha tuyatekeleze haya. Kwa katika hadithi hiyo kuna ushahidi wa kuthibitisha kwamba mtu atakapoapiwa kwamba atekeleze jambo fulani, basi anatakiwa alitekeleze kwa mujibu wa maneno yake. Hapa anasema wa idrarul mukassim wa dhahirul amr. Anaendelea sasa, anasema basi udhahiri wa haya mambo yalivyo, biibraril mukassim, kwamba jambo la kutekeleza kiapo cha aliyeapiwa liliujubi, hilo ni jambo la wajibu. Illa annahu masrufun, isipokuwa lakini jambo hilo limegeuzwa ila istihbabi, limegeuzwa likapelekwa katika jambo la mubaha. Bihadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi Ibn Abbas fi kisati tawili Abi Bakri, kutokana na kile kisa cha kufanya tawili Abu Bakri Siddiqi, liruya raaha rajulun, kutokana na ndoto aliyomuona mtu. Ile hadithi tumeshaisoma nyuma huko. Fi hadharati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika hadhara ya bwana mtume. Wa fihi, na ndani yake, kala Abu Bakari, alisema Abu Bakari, fa wallahi ya Rasulullah, ewe bwana, nakuapia ewe bwana mtume, latuhaddithanni, utanihadithia mimi, latuhaddithanni, utanihadithia mimi, Billadhi, kutokana na lile ambalo akhtatu fi ru'ya, lile ambalo nililokosea katika ile ndoto yangu. Yani unaikumbuka hiyo hadithi? Mshaisahau? Tumesoma juzi tu nyuma huko kwamba Mtume alikuwa na amesema ameota, mtu fulani ameota. Sasa akauliza nani ataleta taawili? Abubakar Siddiq akatoa taawili. Alipotoa taawili akamwambia umepatia baadhi yake, lakini baadhi umekosea. Sasa yeye ndo akala kiapo akasema, wallahi, umeona hapo alipokula kiapo, na kuwa pia yeye bwana Mtume utanihadisia. Sasa fakala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia la tuksim, usiape, yani la tukarrir alqasam, usile kiapo, usikaririshe kiapo, liannani lan ujiba, kwa sababu mimi sitokujibu. Kwa hiyo hii ni hadithi inaonesha kwamba si wajibu kwa yule mwenye kuwapiwa kutekeleza kile kiapo alichoapiwa, kwa sababu hapa Mtume kaapiwa, wallahi utanihadisia kwa yale niliyokosea, yeye akamwambia sitokuhadisia. Umefahamu vizuri? Ina maana kama ingekuwa ni wajibu lazima angemhadisia. Ndio hiyo nukta yetu ya msingi. Walaalla hadha, anasema na huenda jambo hili as-sani'u lililofanya min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana libayani aljawazi. Walaalla hadha as-sani', na huenda yani kufanya huko na kitendo chake hichi alichokifanya bwana Mtume, kana ilikuwa libayani aljawazi, katika kubainisha kwamba kujuzu. Kujuzu nini? Ndio hiyo nukta tunazungumza kwamba sio wajibu bali mustahabu. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bwana Mtume la yafalu khilafa mustahsin, hawezi akafanya kinyume na lile jambo alilolipendezesha, illa bikasdi bayani jawazi, isipokuwa kutaka tu kukusudia kubainisha kwamba inajuzu, ndio anafanya hivyo. Wa illa, kama si hivyo, fakad kana sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bwana Mtume alikuwa yubiru, akitekeleza bikasami nnas, vile viapo vya watu. Kwa mfano, fa fi hadithi al-Mughira ibn Shu'ba ameelezea, kultu, nikasema ya Rasulullah, akasamtu alaika, nakuwapia wewe, lima ataitani, kwamba lima ataitani, utanipa mkono wako mimi, au unasema lama ataitani, utanipa mkono, utanipa mimi yadaka, mkono wako. Fanawalani yadahu, anasema akanipa mimi mkono wake. Faadkhaltuha, nikauingiza huo mkono fi kammi, katika mfuko wangu, kammi, mfuko wa kanzu yani. Hata intahaitu ila sadri, mpaka ule mkono ukamalizikia katika kifua changu. Fawajadahu, akakuta maasuban, kuna kitambaa kimefungwa. Fakala, akasema inna laka udhura, hakika wewe una udhuru. Haya, sisi hatuhitaji hapa fiki ya hadithi kwamba kimefungwa nini, kimefanya nini. Tunachokitaka hapa ni kutoka, yani wajhu istishhadi yetu ni kwamba huyu bwana alikwenda yeye akamwapia bwana Mtume, utanipa, wallahi nakuapia kwa Allah utanipa mkono wako. Sasa na yeye pale Mtume akampa mkono wake. Hii tu ndio nukta yetu ya msingi, tumefahamu. Ama hiyo fiki ya hadithi kwamba alipopeleka mkono akakuta hichi, hiyo sisi hatuzungumzie hapa. Tunachozungumzia kutolea ushahidi tu kwamba inajuzu. Yani Mtume alikuwa anapoapiwa basi alikuwa akitekeleza vile viapo. Hiyo ndio dalili yetu kwamba kiapo atakachoapa mtu mwingine sio wajibu, bali itakuwa ni jambo lenye kupendeza. Anaendelea sasa, idha lam yubarrik kasmu akhihi, kismu akhihi.
Kasamu yasema atakapokuwa hakutekeleza kile kigawa nini kiapo cha ndugu yake, fahali yalzamu halifu kafara, je, itamlazimu yule aliyeapa, itamlazimu kutoa kafara? Ndio mfano tuliotoa. Kama kamlia kiapo, wallahi utafanya kitu fulani, lakini yule hakufanya. Sasa huyo mtu hakufanya, je, huyu aliyekula kiapo kwamba kamwapia fulani atafanya lakini hakufanya, yeye aliyeapa, je, itamlazimu kulipa kafara au sababu atakuwa basi? Namba moja, idha kala li akhihi, anasema kwa mfano mtu akisema kumwambia mwenzake billahi if'al kadha, na kuapia kwa Allah fanya kitu fulani, wallahi fanya kitu fulani. Hili la kwanza. Au akamwambia as'aluka billahi, nakuomba kwa na kuapia kwa Allah, latafalanna, utafanya kitu fulani. Fahadha, basi kama atatumia usulubu huu, fahadha talabun, huku anasema kutakuwa ni kutaka mahdhu pekee. Wasualu laisa biyamin, na kuomba siyo yamini. Umeona maneno alitumia hapo, billahi if'al kadha, wallahi nakuapia kwa Allah fanya kitu fulani. Kwa hivyo fi'lu amri ndo maana yake nini? Talabul fili ala wajhi istila, ndo maana ya amri, kutaka jambo. Kwa hiyo hapo maana yake talabu, anataka maombi hapo, ndio ametumia neno amba wallahi fanya kitu fulani, au huko ambia wallahi ninakuomba fanya kitu fulani. Sasa haya ni maombi. Kwa hivyo maombi wanasema sio yamini. Kwa hivyo fala kafaratun fihi, ikiwa mtu hakutekeleza hakuna kafara kwake yeye. Wa fil hadithi, na katika hadithi ya Bwana Mtume, wa fil hadithi, katika hadithi anasema man sa'alakum billahi, yule atakayekuombeni kwa ajili ya Allah, faatuhu, basi mpeni. Wala kafaratu ala hadha, basi anasema hakuna kafara juu ya hili. Idha lam yajib sualuhu, itakapokuwa hakujibu lile takwa lake, yani maombi yake. Haya, hiyo namba ya mwanzo. Anachokusudia hapa, ikiwa kiapo kitakuwa katika hali mbili, ima ameleta katika njia ya kuamrisha, kwa maana anataka, au kaleta katika njia ya kuomba, mbili hizo. Kwa hiyo katika hali hiyo hatatekeleza, yani yule mtu akiwa hakutekeleza kile kiapo, huyu aliyetamka matamshi haya hatotoa kafara. Namba mbili, idha kala, sasa akisema hivi wallahi latafalanna kadha, hapa hapa na amri sasa, kama huo mfano tuliopiga mwanzo, wallahi utafanya kitu fulani, fa anhathahu, lakini akavunja, hakutekeleza kile kiapo. Fakila, sasa hapa pamesema katika mambo mawili, yalzamu halifu kafara, itamlazimu yule halif aliyekula kiapo yule kafara, itamlazimu atoe kafara. Wa huwa mankulu, na maneno haya yamenakiliwa an Umara wa ahlul Madina, kutoka kwa Umar na watu wa Madina, wa Atai wa Qatada wal Auza'i wa Shafi'i, hao wana msimamo huo. Lakini wakala Ibn Hazmi yeye anasema la kafaratu alayhi, hakuna kafara juu yake, liannahu, kwa sababu lam yaksudu alhansu, huyu aliyeapa huyu yeye hakukusudia kuvunja. Umefahamu vizuri? Yes, alikula kiapo tu, alimwambia wallahi nakuapia utafanya jambo fulani, ukifika lazima utamwandika. Labda ambia wallahi nakuapia ukifika huyo utamwandika tu kwa karatasi.
Ile akaambia siandiki, hataona. Alipofika yule hakufanya vile, hakumwandika labda. Wallahi utamwandika jina lake, hakumwandika. Sasa huyo aliyeapa hii akamwambia wallahi utamwandika, lakini yule hakuandika. Sasa makundi mawili yametofautiana hapa. Kundi la mwanzo wao wanasema itambidi huyu atoe kafara. Kundi la pili ambao ni Ibn Hazmi, yeye anasema hamna kafara, kwa sababu huyu aliyezungumza hakuwa na nia ya kutaka kuivunja hichi kiapo. Kiapo kakivunja huyo aliyekuweko huko. Halafu akasema wayuayiduhu, na panatiliwa mkazo hadithi ya Abi Bakari almutaqaddim, hiyo iliyotangulia, kwamba ni kweli kauli ya Ibn Hazmi ndio itakuwa iko sahihi kwa sababu ya hadithi hiyo tuliyoiona ya Abu Bakar Siddiq alipomlazimisha Mtume, wallahi latuhadithani, Mtume akamwambia vipi? Liannani lan ujibaka, sitokujibu, yani sitokuhadisia wewe, kuonesha kwamba hakuna kafara. Hiyo yote ilikuwa ni nukta ya tatu, hukmu albarri walhanthi fiha. Tunaendelea nukta ya nne, inasema ma yatarattabu ala albarri walhanthi, yale ambayo yalikuwa yanapangika ndani yake katika kutekeleza kiapo na kuvunja kiapo. Na kuvunja kiapo. Anasema aliyaminu, mambo ya kula kiapo, kiapo hichi munakidat, kinafungika idha barra fiha alhalifu, atakapotekeleza yule ambaye aliyekula kiapo, ayani faala ma aksama alayhi, akifanya kile alichokiapia, wallahi nitafanya kitu fulani, alafu akafanya, basi ndo basi mambo yamemalizika. Fala shay'un alayhi, kwa hivyo kwake yeye hakuna lolote. Wala talzimuhu kafaratun, wala haitomlazimu yeye kutoa kafara. Ama idha hanatha, ama kama atavunja kiapo chake, kaapa lakini hakufanya, ayani khalafa, amekhalif almahalufu alayhi, aliloliapia yeye, khalafa, amekhalifu almahalufu alayhi, aliloliapia, bithubuti, yani pamethibiti ma halafa, kwa kile alichokiapia, ala adamihi, kuwa halipo, kinyume chake sasa, au adami, au hakipo, ma halafa ala thubutihi, hakipo kile alichoapia kwamba kipo, lazimatuhu kafara, katika hali hii itamlazimu kutoa kafara. Umefahamu haya maneno? Anasema hivi, ai alkhalifu mahlufu alayhi, ay khalafa, yani amekhalifu aliyoliapia yeye, kaapa wallahi nitafanya kitu fulani, si ndo kaapa hapo, lakini akaenda kinyume na vile alivyoapa. Hapa itambidi avunje, ndo kashavunja kiapo hapo, itambidi atoe kafara. Hukumu ya kafara ikoje? Mbele inshallah inakuja, kama tutawahi kuifika leo tutaisoma japo kwa ufupi. Hatukuwahi basi ikija darasa yetu tutakayofuata tutasoma namna ya kutoa kafara kwa huyo mtu ambaye kwanza ujue tuzo hali gani anatoa mtu kafara, hali gani hatoi kafara, ili utakapofika huko ujue kafara yako itakuwa ndo hii.
Labda samahani
Naam,
labda kwa mfano nilikuwa na kusema nitakuwa nimefunga sunna kufunga leo nitakuwa nitalazimisha kufunga sunna tatu sasa leo
umekula kiapo au umeweka nadhiri, vitu viwili tofauti.
Na hapo kasema inshallah tunaweza
Alafu pia umetia neno inshallah, nukta yake mbele inafuata hiyo kidogo. Katika kiapo hairuhusiwi kutia neno inshallah. Kwanza hilo lifahamu. Wallahi inshallah itakuwa si kiapo. Sasa ndio swali inakuja, umeweka nadhiri au unakula kiapo? Yaani ukisema wallahi nitafunga, hicho ndio itakuwa kiapo. Sasa kama unaweka nadhiri, hukumu yake inakuja mbele kidogo. Mlango wetu sio unasema vipi? Aimanu wa nudhur. Tukifika hiyo mlango wa nadhiri tutaona hukumu zake. Kaweka nadhiri,
Kidogo sijakaa sawa mimi. Sasa inshallah hili neno linaonyesha kwamba binadamu dhaifu unaendeshwa na yule ambaye
Inakuja inajibiwa mbele hiyo hapo. Nukta inayofuata mbele ndio inazungumzia habari hiyo, tutaisoma leo leo inshallah. Kusema insha Allah katika kiapo nini hukumu yake, tutaona mbele kidogo tu. Umefahamu vizuri hiyo? Kwa hivyo sasa sija kufahamu wewe unachokusudia katika hivyo viwili ni kipi. Kwa hiyo kama ni nadhiri, basi subiri tufike mlango wa nadhiri, utakuja kuzungumzia mbele, kwa sababu mlango wetu inasema kitabu aimanu wanudhur. Sasa hivi kwanza tupo katika viapo tu, mtu akawa anaapa. Kwa nadhiri itakuja shughuli yake. Kwa hivyo kaweka kama hivyo, kasema hivyo, lakini baadaye hajafunga, nini hukumu yake? Kwa hiyo kuna hukumu yake mbali. Haya, anasema hali yumnau hansa, je, panazuiliwa kuvunja kiapo? Nisianu, ikiwa mtu kasahau, wala khata'u, kakosea, wal ikrahu, au katezwa nguvu. Kwa mfano yeye kala kiapo, wallahi mimi pale sinunui tena duka lile, sinunui tena juisi, labda siku hiyo kaenda kanunua juisi kakutana na kitu kibaya, wallahi sinunui tena juisi katika duka hili. Mambo yameenda, mara huyo kaenda kanunua juisi pale pale, kasahau labda, au kakosea, au katezwa nguvu, kaambiwa kanunue pale pale, kama hujanunua pale kuna shida fulani. Kwa hivyo hii sasa ndio ninazungumzia, na mfano mwingine ambao wewe utaupiga. Man halafa, yoyote atakayeapa, alla yafala amran, kwamba yeye hatofanya jambo, kaapa kwamba hatolifanya jambo, fafaalahu, akaja akalifanya hilo jambo, nasian, ikiwa kasahau, au mukhtia, au kakosea, au mu'takidan, au akawa anaitakidi fi'lu ghairihi, anatakidi kitendo kivingine sasa, au mukriha, au katezwa nguvu. Fasahihu, basi watu hawa wote hawa usahihi wake, annahu la yahnis, kwamba hakuna kuvunja bishaiin min dhalika, yani hakuvunja kiapo huyo. Lihadithi, kulingana na hadithi ya Mtume aliposema, inna Allaha tajawaza, hakika Allah amesamehe, tajawaza li, amesamehe kwangu mimi, an ummati, juu ya ummati wangu, alkhata'u, makosa ambayo yanatokana na kukosea, wa nisyanu, na kusahau, wa mastukrihu alaihi, na yale ambayo mtu katezwa nguvu. Hayo Mtume anasema Allah kasamehe. Walikaulihi taala, na Allah kauli yake aliposema, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah la tuakhidhna, usitushike, kwa maana usituadhibu sisi, in nasina, pale tunaposahau, au akhtana, au tunapokosea. Wa fil hadithi, na hadithi, anna nabiy, anna Allah taala kala, amesema, kad faaltu, nimefanya hilo. Tumeshaisoma maelezo hayo nyuma. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine Allah alisema naam. Walikaulihi taala, na kauli yake Allah anasema, walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, yani hiyo aya iliyosema la yuakhidhukum, aya hiyo ilikuwa inazungumzia mambo ya viapo kwamba Allah hatachukua kwa yale ambayo mnayokula kiapo, billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, lakini Allah atachukua kwa maana atakuadhibuni kwa yale ambayo mnakusudia. Wa hadha madhhabu Shafi'iyya, anasema na haya ndio madhehebu yake, madhehebu ya Kishafi wa Hanabila fi jumla, wa bihi kala Ibn Hazmi, na katika hili amesema Ibn Hazmi. Kwa hiyo mtu kama atatezwa nguvu, amesahau au amekosea, basi hapo hakutokuwa kusema kwamba yeye amevunja, hata kakivunja kiapo chake. Hajavunja, bali ataendelea na vile vile. Tunaendelea nukta sasa hiyo unazungumzia istithnau fi yamini, kusema insha Allah katika yamini.
Nita
Kidogo neno kiapo cha khata na nisiyani inakuja yani hata kakosea, unakosea tena ndogo.
inakuja
Hayo mambo yote unaweza kwa akifanyika utakuwa kukosea.
kuna mengine mtu sana fanya maksudi
Sasa ukishakosea tena mbele mimi nishakulipa hilo tena huko mbele ni basi.
kakosea,
Pale umefanya jambo hilo hilo la kukosea. Umekufahamu kuwa kidogo basi wenye kujua kwa mamlaka anasema kujua sheria.
ndiyo
Sasa pale umekwenda umekwenda nani, alafu ukafanya kwa kukosea, yani umesahau au umekosea. Maana kusahau kama ni binadamu sana kukosea.
kuna fanana na kukosea
Sasa kukosea huku unafanyaje? Kwa kusema hili nimekosea, hili nimefanya kwa kusudi, hili nimesahau, hili nafanya toba.
sana tena, yaani ni mambo ambayo yana utata kidogo.
Sasa kusema hili nimekosea, kosea. Okay, ndio hata kama ndio kwenda kununua pale ndio kwenda nimekosea. Hata kama kwenda kwa mengine nimesha hapa, lakini hili nimefanya kwa kukosea.
Inawezekana akawa kaapa, lakini kwa mfano tuliotoa huo kwamba sinunui sehemu fulani, akenda na anajua ndani ya moyo wake kwamba mimi hapa ananunua hivyo hivyo.
Na ile kwa kosa, akosea.
Yaani ndio tunasema vitu vile ambavyo vinafanana. Unaweza ukakaa ukatafakari labda namna gani hapa tutasema kwamba huyu mtu kakosea.
Anaweza akienda pale kwa mauaji fulani nini, kwa muuzaji anaambia nipe na juisi bila kutaka mwingine, tayari kutatamka kiapo.
Anaweza akadauti mwingine akasema hiyo si inaingia katika kusahau, alisahau tu kama juisi. Ala kulli hali, kwa hiyo tutaangalia, tutafakari kukosea ndo vipi na kusahau ndo vipi. Haya, istithnau fil yamini, kusema insha Allah katika yamini ndio inatumika neno istithnau, kuvua. Almuradu biistithnai huna, makusudio ya istithnai kwa hapa, ataaliku ni kuining'iniza ile yamini, ile kuining'iniza bimashiati llahi taala, katika matakwa ya Allah, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo, min kulli lafdhin, katika kila tamshi, la yatasawwaru mahu alhansu, ambalo halitasawar, halileti picha ndani yake kuonesha kwamba huyu mtu kavunja fil yamini, kuvunja yamini. Kama lau kala halif, kwa mfano anasema kama atasema alhalif, yule mwenye kuapa, akiba halfahu, nyuma baada ya kuapa kwake tu akasema insha Allah, asema sito, wallahi nitakupa kesho insha Allah, akatumia neno kama hilo. Au illa an yasha Allah, wallahi nitakuandika jina lako isipokuwa akipenda Allah, yani sitakuandika jina lako isipokuwa akipenda Allah. Au in aanani, ikiwa atanisaidia mimi Allah. Ndio ndo matamshi ya istithnai hayo. In aanani, ikiwa atanisaidia mimi Allah. Au akasema in yassara Allah, ikiwa atawepesisha Allah. Wa nahwi dhalika, na mfano wa matamshi kama hayo. Sasa wanasema wastithnau idha kana muttasila biyamini. Kwa hivyo hilo ni tamshi la insha Allah, hilo la kupambanua, ikiwa muttasila limeungana biyamini na ile yamini yake, abtalahu, kwa hivyo kiapo kishabatilika. Fala yahnathu fihi, hakuna kulipa, yani hakuna kulipa, hapasemi kwamba yeye amevunja kiapo, kwa sababu kile kiapo cha nini, kile kiapo chenyewe hakikufungika. Sisi tumefahamu vizuri hapo. Kwa ukitumia tu neno la insha Allah au yassara Allah, in arada Allah, vyovyote vile ukiliegemeza tu kwa Allah kutaka kama msaada kwake, basi hilo linaitwa hapana kiapo tena. Haya anasema inda akthari ahli ilmi, mbele ya wengi wenye elimu. Bal nakala ghairu wahid, bali anasema Amenakili asiyekuwa mmoja ijmaa ala dhalik, kwamba ni jambo ambalo halina ikhtilafu ya aina yoyote. Ndio maana ijmaa, wanachuoni wote wamewafikiana hivyo kwamba hakuna kutia neno insha Allah katika masala ya viapo. Ukisema wallahi inshallah nitafanya hivi, hicho kinaitwa si kiapo, kishabatilika hicho. Ushahidi wa hayo ni hadithi zifuatazo sasa. Wa an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, Mtume kasema, man halafa ala yamini, yeyote atakayeapa kwa yamini yake, fakala, halafu akasema insha Allah, lam yahnath, huyo hakuvunja yamini. Mtume anasema
Tunapigwa mchanga hapa leo.
ha?
Pigwa mchanga mwingi.
Tunavua mchanga vipi?
Maana hapo zote tuna hapa watu tunasema inshallah. Rudi hapo hapana kwenda kwa mimi fulani fulani hapa kwamba nini kwa nini si wa nini, kisha mwisho anasema neno hayo.
Halafu anasema insha Allah.
Anasema Mungu saidie. Maana wewe.
Ni sawa sana kusema inaanani Allah, kama hayo. Nimefahamu vizuri nukta yako. Ewe Mungu nisaidie. Kwa hiyo anaomba msaada. Kwa kiapo hicho ni batil, sawa eh? Haya, tunaendelea. Hiyo ni hadithi ya Mtume ambayo ameitia ila ya Bukhari, lakini wanachuoni wakaisahihisha, ni hadithi sahihi kabisa. Anasema wakad uilla, anasema imetiwa ila hadithi hiyo, lakin yushhadu lahu, lakini panatolewa ushahidi ya hadithi ya Abi Huraira ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume, fi kisati Suleiman, kutokana na kisa cha Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Tumekisoma pia nyuma huko, sasa hapa anakuletea tena ukikumbuke. Idh qala, pale Nabii Suleiman alisema, la atufanna lailata, nitazunguka leo katika usiku wa leo, ala 90 mraata, kwa wake zangu 90. Yani alikuwa Nabii Suleiman na wake zaidi ya hao labda au kwa hivyo akasema leo usiku mmoja nitawaendea wake zangu wote 90. Akisema nitawazunguka, ana maana kutembea, anakusudia nitafanya nao jimai. Unafahamu vizuri. Kullu talidu ghulaman, akasema kila mmoja atazaa kijana. Ghulama yani mwanamume huyo. Yukatilu fi sabilillah, atapigana kwa njia ya Allah. Basi fakala lahu sahibuhu, akasema mmoja katika masahiba wake yeye Nabii Suleiman, sahibu sahaba wake, mfuasi wake, kul insha Allah, akamwambia basi sema akipenda Allah. Alhadith. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi mtume akasema lau kala insha Allah, mtume akasema lau kama Nabii Suleiman angesema tu insha Allah, basi lam yahnath, asingekuwa mwenye kuvunja kiapo, wakana, na angekuwa darika, mwenye kupata lihajatihi, juu ya lile lengo lake. Imekuja riwaya nyingine, tutaona mbele nadhani maelezo hicho kitakuja tena mbele, kisa hicho kitaelezea kwamba hakuzaa isipokuwa mtoto mmoja, tena hakukamilia. Mtume akasema lau kama angesema insha Allah, basi angewapata watoto wote hao. Katika hadithi hii tunachokitaka sisi zaidi ni kwamba Mtume alimwambia, alisema insha, lau kama angesema insha Allah asingevunja kiapo chake. Hii ndio dalili ya kuthibitisha kwamba ukisema insha Allah katika kiapo, kiapo hicho kitakuwa ni batil. Faida anaweka faida kwanza. Jawaza baadhi ulama, anasema wamejuzisha baadhi ya maulama istithna, jambo la kufanya insha Allah baada infisali liyamini, baada ya kumalizika kiapo, bizamani yasiri, kwa muda mchache, labda hayo unasema sawa. Umekula kiapo, mimi fulani fulani na hapa kwamba nitakuwa mwadilifu, nitatumikia sijui katiba ya Jamhuri ya Muungano au sijui katiba ya Zanzibar, sitatoa siri. Mwisho akasema ewe Allah naomba, anasema hivi, ewe Allah nisaidie, au sio? Baadhi ndio wanasema wamejuzisha, lakini kauli dhaifu hiyo. Wakasema inajuzu lihadha alhadithi, kwa hadithi hii Waujiba an dhalika, lakini wakajibiwa juu ya hilo, wakaambiwa bi anna yamina Suleiman, hii yamini aliyoapa Suleiman, talat, yamerefuka maelezo hapa, talat kalimatuha, pamerefuka maelezo hapa. Fayajuzu huwa basi, anasema inajuzu an yakuna kaulu sahibahu, huenda ikawa hiyo kauli ya sahiba wake lahu aliposema kul insha Allah waka fi athnaihi, ilifanyika wakati huo huo, fala yabaka fihi hujja, kwa hivyo hapana hoja hapa, hapana hoja kutolea hoja hadithi hii ndio ikathibitishwa kwamba inajuzu kusema insha Allah baada ya kiapo. Anasema hapana. Fasahihu, basi ya mwisho shekhe anamalizia anasema jambo lililo sahihi, ma dhahaba ilaihi jamahiri, ni haya waliokwenda nayo jumhuri ya maulamaa, min ya kwamba anna kaulahu, kwamba mtu akisema insha Allah yumnau, tamshi hilo linazuia iniqadu liyamini, kufungika ile liyamini, bisharti kaunihi muttasila, kwa sharti ya kwamba kime ittasala, yani imeungana pale kwa pale. Walau jaza munfasila, wengine sasa hata kama itajuzu kupambanua, kama kala baadhi salafi, kama walivyosema wema waliopita nyuma, basi lam yuhnath ahadan, pasingelazimishwa kulipa kwa yoyote fi yamini, katika kiapo. Walam yuhtaju ila alkafara, basi pia pasingehitajika kutolewa kafara. Wakhtalafu, wanasema wakakhtilafiana wanachuoni fi zamani ittisali, katika ule muda wa kupambanua sasa. Fakala jumhur wakasema huwa an yakula insha Allah muttasila biyaminin, hilo tamshi la kusema insha Allah liwe limeungana pale pale na kiapo chake, yani ndani ya kiapo chake, ikiwa mwanzo au mwisho anamalizia na tamshi hilo, min ghairi sukuti biyaminiha, lakini pasi na kunyamaza katika ile yamini yake. Min ghairi sukuti bainahuma, pasi na kunyamaza baina yake. Wala yadhuruhu tanaffus, wanasema walakini haitomdhuru yeye kule kupumua kwake. Mfano yani kasema alafu akapumua, alafu ndo akasema insha Allah, wallahu aalam, Allah ndiye mwenye kujua. Ala kulli hali haifai kwa mwenye kula kiapo akatumia tamshi hilo linaloonyesha istithna, ukuvua, yani insha Allah, na kiapo hicho kitakuwa ni batil. Basi azana tutamalizie walhasil, ufupisho wa hayo yote. Naam, alhasil anasema anna man istathna fi yaminihi, ufupisho wa maelezo yote ni kusema kwamba yule ambaye atakayetumia tamshi la insha Allah katika kiapo chake, basi mtu huyo lam yahnath, hakuvunja kiapo. Wayushtaratu fi hadha istithnau ma yali, na panawekwa masharti kwa hili tamshi la insha Allah masala ya kiapo katika haya yafuatayo. Namba moja, an yakuna muttasila bil yamin, liwe tamshi hilo limeungana na yamini. Anasema wallahi sitafanya jambo fulani insha Allah, wallahi nitafanya kitu fulani insha Allah, basi liwe tamshi lake limeungana na yamini. Fala yafsulu bisukutin, kwa hivyo pasiwe panapambanuka kwa kinyamazo, kinyamazo ambacho lakini yumkinu kalamu fihi, inawezekana paka pana maneno ndani yake, isiwe pana kinyamazo kama hicho. Wala yafsulu bikalami ajnabi, wala pia pasiwe pana kipambanuzi bikalami ajnabi, kwa maneno yasiyohusika na hicho kiapo. Ajnabi yani kasema wewe, alafu akajaleta maneno mengine baadaye ndo akasema insha Allah, kisha maliza kiapo alafu akaingiza maneno mengine, hayo maneno ambayo hayahusiani na kiapo, baadaye mwisho ndo akasema insha Allah, itakuwa sivyo. Namba mbili, Wayustafna bilisanihi, tena wayastathna, avue kwa ulimi wake. Maanake hiyo insha Allah aitamke bilisanihi, kwa ulimi wake, wala yanfauhu biqalbihi, lakini haitomfaa ndani ya moyo wake. Yani kaapa wallahi kitu kadha kadha, lakini ndani ya moyo akapitisha insha Allah, haipitisha ndani ya moyo, itakuwa haifai. An yaksuda istithnau, awe anakusudia hasa ile jambo la kuvua. Wala yushtaratu, wala hapakuwekwa sharti an yaksudahu, kwamba awe amekusudia min awwali kalami, pale mwanzo wa mazungumzo yake anapoanza. Hiyo insha Allah sio kwamba awe amekusudia toka mwanzo kwamba mimi mwisho ninakusudia nitasema insha Allah. Sawa, yawe imekuja hasa amekusudia, kakusudia sasa kusema insha Allah, lakini sio sharti kwamba akusudie pale anapoanza maneno, sio sharti hiyo. Ya nne, la farqu baina takdimi istithnai ala al-yamini au ta'khiruhu, hakuna tofauti kuitanguliza hiyo insha Allah katika kiapo au kuichelewesha. Akianza mwanzo insha Allah, wallahi itakuwa hivi, akisema wallahi itakuwa hivi insha Allah, ikiwa atatanguliza au atachelewesha, yote sahihi, hakuna tofauti. Hiyo ndiyo nukta ambayo alikuwa anazungumzia yamini kula kiapo kusema insha Allah. Kwa ala kulli hali, kila kiapo ukitumia tamshi la insha Allah, kiapo kitakuwa kimeharibika, kimebatilika. Tukiendelea sasa, tunakutana na nukta kwa ufupi tutaisoma, aliyaminu ala niyati halif, yamini kwa nia ya halif, nia ya yule ambaye halif, mwenye kula kiapo, au mustahalif, au mwenye kuapishwa, kuapisha. Mustahalif yule mwenye kuapisha. Anasema almutahassil min kalami, ufupisho ni mchujo tunaopata kutokana na maneno haya ahli ilmi fi almas'ala, katika masala haya kuhusiana swala hili, anna alhalifa, kwamba mwenye kuapa, lahu halatani, ana hali mbili, yule ambaye anaapa yule. Ya kwanza, alla yakuna hunaka mustahlifu lahu aslan, asiwepo kiasili mwenye kuwapisha, bali aape mwenyewe kwa khiari yake mwenyewe. Ndio wanavyosema alla yakuna hunaka mustahlif. Hapa zaidi nukta hii tunayozungumzia sasa hivi inazungumzia zaidi mambo ya hasa mahakamani huko, ndio hukumu hizi mahakamani. Mambo ya kama hayo, labda anaapishwa kiongozi. Hapa tunakusudia nukta yetu kuizungumzia masala haya, hukumu ya mwenye kuapisha na yule ambaye anaapishwa. Na kwa sababu nukta ipo ina maelezo kidogo na muda wetu mimi nauhisi umekwenda, itakuwa uzuri zaidi bora tukaja tukiendelea katika darasa itakayofuata. Tuanzie hapa, sababu tukisoma hapa tutakuja kukata kati, tutakuja kwa kuna maswali mengi. Lakini sasa tukija inshallah tukianzia mwanzo kabisa hapo, yaminu ala niyati halifu au mustahlif, hukumu ya yule ambaye anaapishwa, anaambiwa kula kiapo, na hukumu ya yule ambaye mwenye kumwapisha huyo mtu, mwenye kumwapisha mtu. Yani sasa labda ni kadhi Yule mwenye kuhukumiwa. Kuna masala fulani hapo yanapangika maelezo yake kabla ya kuanza kusoma hizo kafara kwa ajili ya yamini. Basi nahisi tuache hapo, inshallah tutakuendelea darasa yetu wiki itakayofuata, tutaanzia katika nukta hiyo.